Karibu tena mtazamaji, unatazama Kivumbi cha mwaka 2017. Muda wowote sasa nitakuwa nikikuarifu wale magavana wengine wateule ni kina nani, kwa sababu kila mmoja anasubiri kujua, ai, gavana wangu amebanduliwa au bado yuko, na sasa iwapo kuna gavana mpya ni nani. Tutakuwa tukikuarifu, tumekuarifu kuhusu wale magavana wateule wa Jubilee ambao ni 25. Tutakuwa tukikueleza wengine wa ODM ambao ni 13 pamoja na vyama vingine. Lakini kidogo nipate sauti ya wataalamu ambao wako studioni. Kando yangu hapa tuko naye wakili Ishmael Nyaribo. Hujambo?
Asante, hujambo. Asante.
Umechoka?
Tuko sawa.
Uko sawa? Na tuko naye Murigi Kamande ambaye pia ni wakili. Karibu sana.
Asante sana.
Unajua sasa taifa zima linaelekeza macho kwa mawakili, hususan kupata utafsiri wa kile ambacho kinaendelea, tutarajie nini. Lakini kabla hata sijazungumza kuhusu ushauri wa kisheria, tupate kujua kutoka kwenu, mnadhani ni kwa nini tumeona jamii ya kimataifa ikiwa na mvuto mkubwa katika kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi wa taifa la Kenya? Kwa sababu tumewaona tangu jana wanazungumza, hii leo tumemwona balozi wa Marekani akizungumza. Mnadhani hilo limetokana na nini? Tuanze kwako Murigi.
Asante sana. Kama nilivyosema awali, ukiweza kuangalia walipo observers walipokuja mara ya kwanza nchini, EU observers, kulikuwa na huo nitasemaje, kulikuwa na uvumi ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba ukiweza kuangalia historia ya Kenya vile uchaguzi umekuwa, haswa uchaguzi wa mwaka 2007, ni ya kwamba kunao uliweza kulikuwa na ulikuwa tight sana hadi kafika mahali kukawa na vita. Kwa hivyo nadhani ya kwamba ilitarajiwa ya kwamba kunalo jambo ambalo pengine lingeweza kutendeka, na ndio maana unawaona wote wamekuja ili kuweza kuhakikisha ya kwamba uchaguzi umekuwa wa huru na haki, na pia wao wenyewe unajua ni ukiweza kuangalia Kenya ni taifa ambalo ni critical kwa mataifa hayo ya kigeni mengi sana. Kwa hivyo lazima waweze kuangalia jinsi uchaguzi utafanywa ili pia waone kama pia amani itazidi kuwa.
Nyaribo, kwamba kuanzia jana hadi sasa tunaona kila mmoja wao akisema msiingilie sana IEBC, wapatieni nafasi kutekeleza wajibu wao. Tumeona uchaguzi umefanyika kwa njia ya huru na ya haki. Je, hilo litakuwa na athari yoyote katika yale ambayo matukio yanashuhudiwa humo nchini?
Hapana, sifikiri itakuwa na athari yoyote ile. Kwanza nijibu swali la kwanza, kwa nini tuko na wageni wengi sana? Ukumbuke kwamba Kenya ni nchi ambayo iko na marafiki wengi sana. Hawa wageni ambaye tunaona pale, tuko na uhusiano na wao wa kibiashara, wa kisiasa na maneno mengine. Kwa hivyo ni haki yao kukuja kuangalia vile rafiki yao ana conduct biashara zake za elections. Sasa kuingia kwa jambo la pili, ni ukweli sheria inasema ya kwamba lazima IEBC ipatiwe nafasi ihesabu kura kisha iweze kutoa matokeo kamili. Sasa vile tunaongea sasa hivi hatuna matokeo rasmi, tuko na matokeo badala, yani ile ya kuonyesha tu ya awali, yani ile ya kuonyesha tu vile wameangalia zile electronic transmission, yani ile kupeperushwa kwa vile vyombo, na wanangoja kufananisha na ile form 34 A and B ndio tuseme matokeo kamili ni haya.
Ya awali.
Kwa hivyo ukiona hawa wageni ambassadors, observers wanasema patia IEBC nafasi, ni jambo kubwa na inastahili kusisitizwa kila mara, tupatie IEBC nafasi mpaka itupatie matokeo rasmi.
Na labda hapo sasa mtuelimishe kama mawakili. Je, Raila Odinga kwa mfano na wale viongozi wengine wa NASA wanakosea kwa kutoa hotuba na kuelezea hisia zao? Je, hilo ni kusema kwamba wananyima nafasi IEBC? Wanakosea?
Ni jibu hilo ni ya kwamba ukiweza kuangalia katiba inasema ya kwamba IEBC inao muda wa siku 7 kutoka ile siku ambayo uchaguzi uliweza kufanywa hadi siku ile inastahili kutangaza matokeo yake. Lakini haina maana ya kwamba wale ambao waliweza kuhusika katika uchaguzi ule ya kwamba si ati hawana haki ya kuweza kujieleza, kwa mfano kama kuna jambo lolote ambalo halijawafurahisha. Lakini kile mimi nilikuwa nasema ni ya kwamba katiba ni sisi wa Kenya ambao tulijitengenezea, na tulipojitengenezea ilikuwa ni busara ya kwamba lazima tupe IEBC wakati ili waweze kuhesabu hizo kura kabla ya matangazo. Na sababu hiyo ndio tulikuwa tunasema ya kwamba ni busara kwa kila mtu aweze kuupa IEBC Muda na nafasi wa kufanya kazi yake.
Na hapo ndio nataka kuelewa kuwapa nafasi ni kumaanisha nini?
Ndio.
Kuwapa nafasi ni kwamba watu wasizungumze, ama kuwapa nafasi ni kumaanisha nini hasa?
Na kuwapa na
Kwa sababu tunapoangalia ukumbi wa Bomas shughuli bado inaendelea.
ndio.
Je, kuwapa nafasi inamaanisha nini kwa mujibu wa sheria?
Kwanza kabisa hawastahili kutatiza hiyo shughuli. Kwa mfano wale ambao wanaleta vurugu wakati ule kura zinapohesabiwa, hiyo utapata ni kosa katika kisheria. Ama wale ambao wanazuia matangazo yasitangazwe. Kwa mfano utaangalia mwaka wa 2007 katika ukumbi wa KICC, kuna wale ambao kivito wakati matangazo yalikuwa yanatangazwa, wengine walikuwa na zusha vurugu. Ndio maana. Lakini ukiangalia wakati huu vile tunavyoona ni ya kwamba IEBC kwa upande mmoja imeweza kupewa nafasi ili iweze kufanya kazi yake. Ndio maana unaona kuna maejenti na bado results zinaingia katika ukumbi wa Bomas na kazi inaendelea. Lakini kuna jinsi ile indirect ambayo tunasema ni indirect interference. Kwa mfano hizi press conference ambazo unaona zikiitishwa, haya madai yote ambayo unasikia IEBC ikidaiwa inafanya ya kwamba kuna hacking ya system yake, ya kwamba NASA wameweza kupata results mbadala. Kwa hivyo ndio maana kuna hiyo indirect interference, Na ndio maana vile umeona NASA wameweza kufanya ni ya kwamba kama kunalo jambo lolote wana shida nalo na IEBC, wanaandika barua ama wanajieleza. Kwa hivyo hutaona wakiweza kuzusha vurugu katika ukumbi wa Bomas. Ndio muona ile avenue ambayo sasa wameweza kutumia ni kutumia hizo press releases zao na pia barua ambayo kwa mfano ambayo tuliona ilikuwa imeandikwa jana kwa IEBC, wakiweza kueleza ni mambo gani ambao hawana imani nayo katika hiyo process yote.
Na Nyaribo, tunapozungumza kuhusu haya maswala ya mwingilio wa moja kwa moja na mwingilio ambao huenda ukaathiri shughuli za IEBC, tumeona hii mikutano ambayo NASA imeifanya ndio imewafanya IEBC pia kuchukua hatua nyingine, kwa sababu tunapoona ule mkutano waliouitisha na wakazungumzia maswala ya udukuzi, tuliona IEBC nao waliitisha mkutano na kusema kwamba hayo madai tutayathibitisha, tutayachunguza na kuthibitisha yale ni ya kweli na kusema kile ambacho ni cha kweli.
Zubeida.
Kwa hivyo IEBC inastahili kushughulikia vipi yale madai yote ambayo yanaibuliwa hususan na wanasiasa katika kipindi hiki bila kazi yao kuathiriwa au kuingiliwa kwa njia yoyote?
Kwanza kabisa Zubeida, chairman wa IEBC awe mtu ya wazi. Mara moja, kwa mfano, wakati Raila alisema ya kwamba system imekuwa yani hacked, si ndio? Yani eti wakora wameingia pale wakaangalia matokeo ya uchaguzi iko namna gani. Alijitokeza mara moja akasema, mara ya kwanza alisema sijui, hilo ni tamko lako. Baadaye walichunguza system wakasema hii system inaonekana sisi kwa ile ustadi wetu tumeangalia haijakuwa fanya nini, haijakuwa attacked. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo Chebukati anatakana kufanya. Na saa hii Raila akisema kura zetu ndani ya system ya IEBC ni kura milioni 8. Now, unajua mimi sielewi ni vipi wanaweza kuwa wameona system ya IEBC iko na kura yao, iko na kura ya NASA 8 million. Lakini kwa sababu imezungumzwa na huyu ni mwanasiasa ambaye ako experienced sana, ni mzuri Chebukati tena arudi pale aseme kweli sisi system yetu matokeo ambayo inaonyesha ni hii. Na pia Mheshimiwa Raila anapoongea kitu chochote kile, ingekuwa vizuri sana kama angechukua ile form 32 na 33A and B, waonyeshe ya kwamba ni kweli vile tunasema kura iliyokuwa Nyeri yangu ilikuwa 800 lakini wameniwekea 200. Kwa hivyo wote lazima wawe na.
Lakini wamekuwa wakitoa huo ushahidi, wanasema sisi tuko na huu ushahidi, tumepewa na wandani wetu kutoka IEBC, tumepewa na fulani fulani. Unajua kuna wakati ambapo watu walikuwa wanadai pia ama wao pia wamedukua system ya IEBC, ni vipi ambavyo walipata hayo maelezo. Lakini wao wenyewe wamekuwa wakitoa hizo stakabadhi ambazo unasema, wanasema huu ndio ushahidi ambao tuko nao.
Lakini hapana, nimeona stakabadhi ile ya kwanza ya kuonyesha oh, sijui saa 6 kamili kuna mtu aliguza system, saa 9 mpaka saa 10 ile walitoa, ambapo tena IEBC imekuja ikasema kweli hii system ya Microsoft na SQL sisi hatutumii. Sasa unaona itabidi mtu wa tatu ambaye ni I mean, ni experienced mtu ambaye anajua maneno ya IT kuja kueleza kama ukweli IEBC wanatumia Microsoft supported SQL ama wanatumia mitambo nyingine.
Oracle.
Kwa hivyo lakini ile form 32A and B ambazo ziko kwa internet na 33 hizo ziko wazi na kila mtu anaweza kuziona. Kwa hivyo afadhali hapa watu wa NASA wangekuja na ile Figures zao na waseme angalia vile 30 forms zinasema na angalia vile tumepatiwa matokeo mabaya.
Na labda hapo Nyaribo ndio utufafanulie, kwa sababu sisi tumesikia 34, 35, 36, 37, 38, 39.
Hapo
Unaposema kuhusu 32 na 33, hizo ni fomu gani?
32A ni ile form ambaye presiding officer alijaza pale kwa polling station, si ndio? Wakati matokeo yalihesabiwa, wakahesabu kura ya Raila, ya Mheshimiwa Kenyatta, ya governors, ya kila mtu, wakaingisha yale matokeo pale. Kisha agent wa NASA, tuseme agent wa ODM, agent wa Wiper, agent wa kila party, akaweka signature yake kwa sehemu yake. Sasa ile ndio primary form, na ukumbuke kwenye kesi ile ilikuwa Court of Appeal, judges walisoma wakasema hiyo ndio primary document ya election, ya uchaguzi wetu. Ile ikibadilishwa hakuna uchaguzi ambapo utaendelea. Na vile vile High Court, koti inaweza kutoa, inaweza kucancel hiyo elections ikiwa mumefanya uchuzi fulani kwa ile form. Sasa form 33 niyo hii ambaye returning officer wa constituency akishapatiwa ile 32A, returning officer anajaza fomu ingine kuambatanisha na zile matokeo ameona kutoka polling station, inaitwa form 33B. Sasa yeye na yeye ana summarize ile details ya elections anaweka pale. Hizo ndio documents mbili.
Shikilia hapo kwa sababu tutakuwa tukiangazia pia 34 na hizo zingine, na sheria inasemaje kuhusu hizi fomu?